Aaron Kisaka ni mkurugenzi wa huduma za uchukuzi katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya uchukuzi. Leo tulikuwa tumeitisha kikao cha wadau katika sekta ya usafiri wa ardhini kwa maana ya barabara na reli kwa lengo la kupata maoni yao kuhusu ya rasimu ya kanuni tulizoziandaa, ili kabla hazijapitishwa tuweze kupata maoni yao aidha kwa maneno au kwa maandishi, na baada ya hapo tuweze kuboresha hizo kanuni kulingana na maoni ambayo tutayapokea kutoka kwa wadau. Na jambo muhimu ambalo huwa tunafanya kwa taratibu ni kwamba baada ya kufanya wasilisho ya kanuni hizo tunawapa muda usiopungua siku 7 mpaka 14 ili waweze kuwasilisha maoni yao kwa maandishi. Tumewaahidi baada ya siku 7 watapata kanuni zilizotafsiriwa, lakini pia tumewaambia kwamba tutawaita tena ili waweze kutoa maoni yao kwa tarehe ambayo tutakuwa tumeipanga.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.